Hii ni bahari. Bahari ambayo imezungukwa na maajabu mengi unayoweza kujionea ama kuyasikia kupitia wavuvi, lakini pia wazamiaji na wasafirishaji. Zanzibar ni kisiwa kilichozungukwa na bahari ya Hindi. Wavuvi ama wakaazi huenda baharini kujipatia riziki zao ili kujiendeleza kimaisha. Leo hii katika kijiji cha Matemwe, mkoa wa Kaskazini Unguja, tumekutana na mvuvi ambaye ni mzamiaji lakini pia ni msafirishaji. Anaeleza maajabu mengi ambayo hatujawahi kuyasikia mengineyo wala kujionea. Hapa anayo ya kusema.
Samaki tunatumia uvuvi wa kipira, tunakwenda nje mwamba, tunavua, tunapata kolekole. Samaki wengine wale wadogo wadogo, kabla siku nzima kabla yetu tunavua mvuvi huo. Alafu kuna pweza tunavua ndani ya bahari hapa, lakini kwenda pande kidogo. Uvuvi wa kipira ni kunatunga jiwe, kunatunga jiwe, kunapeleka mshini shipi, unakata, kuna kupua hivi, ndo msamba unaitwa cha cha cha, alafu anakuchukua samaki, kuna rosa. Maajabu vimo wakati mwingine vinatokea, kama samaki wa maajabu tu hawa, wengineo sio wakula tu binadamu, kama kasa mtumbwi huyo haliwi, kuna kasa kawaida ndo anoliwa, alafu kuna taa, alafu kuna taa tena hawaliwi tena, wamo nyama yengi. Wao hana habari na sisi, lakini wala hana ugomvi na mtu huyo, mpaka tulia tu kama utamchokoza. Chongoi huwa anatembea na mpaka Afrika Kusini, anapita njia alafu anarudi. Kama kipindi cha mwaka karibu atatembea na kurudi. Mwaka kama unapokoga mwaka pale mwezi kama wa 9 aidha mpaka 10 ndio anatembea miezi yake hiyo. Vimo viumbe vingine lakini havina ugomvi na mtu. Kama hujakichokoza hawezi kukuzuru kile. Kawaida tu unafanya kazi yako umetulia. Chongoi sio mkali, chongoi mpaka umchokoze ndio mkali sana. Na kana watoto lakini. Kwa hivi tutaogana hivyo vyote. Hana tabu na mtu. Viumbe vyote hivyo. Vimo viumbe vya maajabu kweli baharini vimo. Shungu zima utakuta tunasukana baharini kama mzamizi. Shona? Utaona vitu vya maajabu kwa sababu umezamia moto, umezamia humo. Sione hivi. Vitu vya maajabu vimo kweli lakini havidhuru mtu.
Leaders TV imebahatika kuongea na mvuvi wa uzamiaji ambaye anaelezea maajabu ya pweza.
Pweza maajabu yake yapo hivi, yani yupo kama kinyonga. Na maajabu ya pweza kama humuelewi vizuri, anaweza kakaa hapa ukampita, kwa sababu anabadilika badilika rangi akiwa ndani ya maji, mara anakuwa mweupe, kama pana chale anakuwa rangi ya chale. Sasa inatakiwa uwe mtaalamu sana yani, ili ndio uwe mvuvi wa pweza, inataka kama hivyo. Anaweza kukuzuru kwa sababu tunatumia sana msumari. Unaweza ukimkosa msumari, si ana ile minyuri yake minyuri nane ile, anaweza akakunyata mkononi kama unamuogopa ukamwachia. Na ukimwachia sasa inategemea ulipomwachia umemwachia kwa staili gani. Kama umwachia hapo masafa kidogo ndo anakimbia, lakini kama umwachia umempa gepu anaweza kunyata mwili mzima akaja mpaka kwenye pua, alafu ile minyuri akaingiza kwenye pua, ndio imekula kwako hiyo. Ndio inakuwa shida, kwa sababu ile minyuri yake anakuwa na nguvu baharini yule. Kwa sababu sipo kwenye maeneo yake. Kwa sababu kila mtu anajidai kwenye maeneo yake. Inategemea kwa sababu pweza yenyewe, kwa sababu sometimes ndo kama anabadilika badilika. Sasa kama hujawahi kumuona unaweza kusema jini, kwa sababu kama humjui, lakini kama unamjua unajua huyu pweza.
Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo. Mimi ni Mariam Khair kutoka Leaders TV.